Kwa Egyptian Barbershop.
Kuna process pengine, management ipo na deals tunapokea nyingi sana kwenye emails, lakini kuna namna vile ambapo si pia tunataka, umeelewa eh? Unaweza ukashangaa naweza nikawa hata balozi wa kiatu chako tu kama unacho. Kwangu mimi iki make sense na katika engo ambayo itanifit, so be good. Na sio hii tu, kuna deals nyingi ambazo tumeongea nazo na wengine ambao tunaendelea kudiscuss nao as management. Yeah.
Unahitaji uwe na pesa nyingi sana ili uweze kumpata Country Boy kufanya naye kazi.
Hapana, so it's not about a lot of money, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza ku make sense na kile ambacho mimi nakuwa nacho kila siku, like every day. Then niweze kuwa active. Sababu mimi ni mtu ambaye kwanza mimi ukiniangalia lazima kila siku nipo, rasta zangu zipo vile vile. You know why? Because nazingatia. You understand? Ningekuwa nazichukulia poa, maana yake ningekuwa mtu fulani ambaye hana muonekano mzuri. Lakini pia nanyoa pembeni kwa sababu mimi na vinywele fulani vya pembeni, umeelewa? Kwa lazima pia niwe nanyoa. You understand? Ukiziacha rough maana yake pia zitakutoa katika muonekano wako. Yeah.
Sasa hivi unajimanage na una kwenye lebo yako, labda utaratibu wako kufanya kazi tangia umetoka Konde Gang na sasa hivi unajisimamia kama wewe, labda tutegemee kuja kuona nini cha zaidi ya vile ambavyo tunategemea kuona kwenye collab kwenye lebo nyingine.
Yes, kwanza tuna kampuni lakini sio peke yangu, yani nikimaanisha siwezi tu kuwa peke yangu kwamba mimi niwe msanii, mimi ndio niwe boss, mimi niwe kampuni na kila kitu. Nilikuwa ndoto yangu kuwa na kampuni, lakini pia katika hiyo kampuni mimi lazima nipate watu ambao nitakuwa nawasikiliza wao katika engo ambao wananiangalia nje na kuniprotect na kunifanya kuwa bidhaa, yaani biashara ambayo itaenda kuuzika. Siwezi kufanya mwenyewe. Kwa mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na kampuni ambayo itakuwa legit, lakini pia niweze kusimamiwa na hiyo hiyo kampuni ambayo inafanya hiyo kazi zangu, you understand? Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa easy, ndio maana nina team na nina watu pia ambao wako kwenye kampuni ambao pia na share nao, tunafanya nao kazi pamoja. Unielewa bwana. Kwa hiyo ni kampuni ambayo we are serious na tuko tayari na we don't believe in money, lakini tunashukuru Mungu tunacho kile ambacho tunahitaji tukifanye, tuna uwezo wa kukifanya. Na utofauti ni kwamba still ni production tunachoamua sasa hivi ukiangalia ni kwamba tunaendaje next level, tunahitaji videos kubwa, investment. We were all talking about investments. Na kauli ya mziki kila siku utaambiwa bwana, ili utoke lazima uinvest, lazima upate video kali, production kali. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa ambacho tunataka tukizingatie kwenye kampuni yetu kwa sasa, na bado hatujaanza kufanya kazi, lakini in 2 weeks tutakuwa tunaanza officially na kazi ya kwanza ambayo nikiwa sasa rasmi na kampuni ikiwa iko tayari kuonyesha kazi zake. Yeah.
Labda kuna kitu ambacho unamisi kutoka kwenye record label ya zamani ambayo ulikuwa unafanya nao kazi?
Hamna. Ni kawaida tu, ni maisha ya kawaida. Labda tu nitamiss ile urafiki, story, lakini ni kawaida because nimekuwa na wana tangia darasa la kwanza hadi form 6 chuo. Kwa hiyo inatokea, life goes on. Yeah.
Bado unawasiliana na Harmonize?
No, we don't communicate.
Mara mwisho kuzungumza ilikuwa ni lini?
Muda, lakini sidhani kama tuna hard feelings. Still mimi na focus kwenye mitikasi. Still pia watu wanaangalia Country Boy anakuja kufanya kitu gani, Country Boy ana nini. So kwangu mimi nachukua hii opportunity yangu yote kuinvest kwenye muda kuliko hata kuchat chat. Ndio maana unaona hata post huwa si post sana, sipo sana kimitandao, siko sana active because tuna invest muda, tunataka tu approve watu. Kwa nini tumefungua kampuni? Country Boy na kitu gani? Au ndo natuletea mizuka mizuka yao, tukiwa mtu akijisikia anaamka anasema tunafungua record label. Yeah, hatuji hivyo. So you gotta be ready na we're so legit. Yeah.
Country, hongera sana kwa siku kama hii.
Asante. Yeah.
Before kuongea kuhusu masuala ya kampuni, mimi ningependa kujua kitu kimoja.
Yeah.
Imekuwaje rahisi pengine kukubali kufanya kazi na jamaa? Kwa sababu nafahamu umechukua muda mwingi sana kutengeneza brand yako, imekuwa kubwa, ni msanii mkubwa Tanzania na nje pia Tanzania.
Yeah. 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 Yeah.
Na msanii katika kufanya kampuni na yaani kazi na kampuni fulani lazima uangalie vigezo. Inaweza kupandisha,
Eko kushusha. Yeah. Yeah.
unaangalia pengine kwanza pia ambao jamaa labda ameweka mikataba ikoje.
Yeah.
So imekuwaje rahisi pengine kufanya kazi na hii sehemu hapa? Umezingatia nini hasa?
Kwanza kabisa ndio maana nikasema mimi nikifanya kazi lazima niangalie kitu ambacho kinaweza kuwa hata kiatu, lakini kiatu chako wewe unataka kiweje? Sababu viatu vinaweza vikapatikana Ilala, Kariakoo, sijui wapi, utasafiri hata nje, wengine wanaagiza. It depends how you want it. Kwa hiyo kwangu mimi hii niliona ina make sense pia kwanza nilivyokuja kuangalia, because hii biashara hatujaanza jana au leo. Tangu wanaanza hii plan walitucheck, walitu approach, na tukaja tukaangalia vision ya salon yao. Hata ukiangalia muonekano you can see ni unyamwezi kabisa. Unaelewa bwana? Nadhani vitu vyote ambavyo Mnyamwezi navitaka, kuna ma basketball ama basketball player, you understand. Kwa hapa mimi nikifika naweza nikashika hata chupa langu kabisa hapa, yani I'm so comfortable, you understand, because ni pa Kinyamwezi. Hiko ndio kitu ambacho kwanza nakiangalia. Ndio maana hata msanii huwezi ukaenda tu sehemu loko loko, lazima uangalie sehemu ambayo nitaenda ina hadhi gani kwangu mimi.
Kwa hiyo kwangu mimi ni sehemu ambayo imejitosheleza. Saluni ziko nyingi, lakini niliona hii saluni kweli ina Unyamwezi. Hata nikisema nikae Country Wizzy:Harmonize napigwa picha na nyoa, ina make sense because Wanyamwezi wenyewe wana unajua Marekani, ma American boy wana chill barber shops, yani ndio sehemu zao za vijiwe vyao, kama unaonaga ma movie ya Kinyamwezi, you understand? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeendana navyo katika mazingira ambayo najua vinaweza vika make sense kwangu mimi. Kwa hiyo katika limitation ya muziki wangu nikaiona hiyo inaweza ka make sense, lakini pia mimi mziki nimeanza muda na kutumia jina langu pia kuwepo hapa, maanake pia hiyo ni biashara. Kwa hiyo kwangu mimi ni biashara ambayo lazima izungumzike na kiwango ambacho nilikuwa nakihitaji ndicho hicho hicho, umeelewa bwana? Kwa sababu mimi nauza jina langu kuwepo hapa na yeye pia lazima aichukue ile thamani ya jina langu. Kwa hiyo mkwanja ulikuwa umezingatiwa kwa hali ya juu na tumeridhika nao, ndio maana tuko hapa. Lakini pia viwango vya kutaka saluni ambayo hata mimi nikisema niko hapa basi ni vya hali ya juu. Ndio maana unaona kuna kila unyama mzee wangu, ukiangalia kuna maboro. Baada hapa tunapiga kidogo mbili tatu kwa wanaotaka kunywa.
Sawa. Hongera kwa kampuni I Music, ni hatua kubwa vile.
Yeah. Yes sir.
Na ule uliposti ni mwezi wa 4 tarehe 22 taarifa ya kufungua kampuni, na lengo kubwa la kufungua kampuni ni kusaidia vijana ambao wako mtaani, na ni wazo zuri sana kwa sababu mtaa una vipaji vingi.
Yeah.
Ukiangalia mwezi wa 4 mpaka huu unapata mwezi wa 8, miezi 4 imepita, ni kama muda umepita. Michakato ikoje pengine ya kuwasaidia hao vijana mtaani? Maana watu wajiuliza ya haitakuwa pengine ngumu sana kwa upande wenu, wewe bado pia inabidi mfanye kazi ziende, lakini pia kuangalia vijana mtaani. Nataka nielewe hii umejipangaje nayo?
Yani unajua watu wanashindwa wanakariri la but believe ni kama vile tuseme tu yani Tanzania tu tuna timu moja tu Simba, alafu ndio iwe inawakilisha Tanzania. It makes sense. Muziki ni mpana sana. Mimi nimekaa na Lunya na Lunya ameweza kuwa star, mimi hata sio manager yake sio nani yake, kwa sababu ta support na love na potential ambayo anampa, you can do this, you can do it, because we don't believe in money. Ndio maana sisi kampuni yetu sio hela, talent ndio ina nguvu kuliko hata hela ambayo itawekwa mezani. Mimi naamini talent yangu kwa sababu my talent brings money every day. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye talent. Talent zetu ndio zitaongea. Muziki hauhitaji mbwembwe, muziki ni kazi. Ukiwa na kipaji, bidhaa yako itauzika tu. Kwa hiyo sisi we believe kwenye kuamini kwamba tutafanya kipaji na tuta bring muziki wetu kwa watu ili wasikilize. Kwa hiyo choices ni kwa mashabiki. Sisi tunahakikisha kwamba tuna production tulichokuwa tunakihitaji kwenye kampuni kuhakikisha tunaweza kufanya record sessions zozote tunazohitaji kwa muda wowote, lakini pia tuna wasanii pia, you understand, tunao ambao tayari tulisha sign na wanaendelea kurecord. Nadhani pia wanao watatoka. Nimeomba mimi ya kwanza, niliwaomba kwamba naomba nitoe ngoma zangu hizi ndani ya wiki 2, nitoe ngoma zangu za mwisho kidogo ili wao waendelee na mitikasi yao, kwa sababu pia kila mtu ana nafasi yake. Mimi naweza nikachia wewe ngoma, akaja akachia mtu mwingine, as long as kila mtu ana taste yake. Mimi ni country boy, kungekuwa kuna rapper ambaye anaweza kachana kama mimi au ana mistari yangu ambayo naandika anaenda kuimba yeye, ingekuwa ni kitu ambacho kinaleta problem. Lakini wale ni wasanii ambao nimewachukua, au kuna wasanii wengine wanaweza wakawa wanatoka, wanataka kutoka, lazima watoke tu. It's not about eti mimi nikae nimshikilie, jamani msanii wangu mimi siwezi kutoa nyimbo. Push, you can push, lakini you need to push yourself. You understand? Mimi sijawahi kupushwa na mtu, lakini I've been who I've been, you understand? Promotion yangu mimi mwenyewe nafanya. So kila mtu ana uwezo na naamini katika new cuts kutoka easily, because zamani game ilikuwa ni ngumu watu kutoka. Sasa hivi mziki upo kwenye digital, mziki unaweza kufanya nyumbani, uka distribute nyumbani na ukawafikia watu ukiwa tu nyumbani, as long as umefanya plans nzuri, you understand? Kwa hiyo we are good and we are ready, na ndio maana tuko straight. So kuanzia mwezi wa 8 majibu yote nadhani yataanza kuwa mazuri sana na yenye uhakika.
Sawa. Ngoja kidogo la mwisho. Kama kampuni mmejipangani pengine kuweka sawa hili, kwa sababu tumeona kuanzia juzi kumekuwa na mada kwamba wasanii pengine kudidimizwa kwenye malebo yao, kwamba pengine msanii hapati haki yake, wanaamua kujitoa na vitu kama hivyo, issue ya majani, na of course nafikiri umeona hiyo.
Yeah. Yeah.
So kwa upande wenu nyinyi mmejipangaje pengine kuweza kuiondoa hii, kwa sababu pia hata wasanii wengine wachanga wamekuwa na wasiwasi kuingia katika hizi lebo, wakiamini kwamba nitaingia mule nifanye kazi kwa fulani, kuna kunyonywa na vitu kama hivyo, kudidimizwa. Hii nyinyi mmejipangaje kuiondoa sasa, kwa sababu kumekuwa na shida kidogo?
Ndio maana nikasema hii ni biashara pia, lakini ni tunauza wote biashara, kumaanisha talents na mwekezaji. Sawa, unaweza ukawa mwekezaji unawekeza pesa, haimaanishi kwamba hata kama umeweka hela basi ndio umnyonye mtu. Lazima kila kitu mgane nusu kwa nusu. Mimi that's what I believe. Kama mimi nimetoa mziki wangu na wewe umetoa hela, which means wewe umetoa hela, mimi pia nimetoa mziki. Tungeamua tu ungetoa hela iimbe yenyewe, you understand? Hela haiwezi kuimba, lazima aje mtu aimbe pale katikati. Kwa hiyo mnabadilishana ile welfare, you understand? Kwa hiyo kwetu sisi, kwa sababu pia naelewa hata kama msanii yoyote kija sasa hivi ukimwambia 40% tu au 30%, siwezi kuingilia mikataba ya watu, but kwangu mimi I believe like Tuna change game na ukibelieve kikifanya kifanye kiroho kwanza, ili mtu aweze kuwa na ule spirit ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo sisi tuna exchange talent na materials, kwamba nikimaanisha ya fedha, you understand? Kama tuna invest kwenye video, tunafanya video, hela inayotoka ni nusu lazima apewe, no discussion, you understand? Je, kama ana manager atachagua na manager yake wanamalizana vipi, you understand? Sisi tunadili na ile biashara yetu, unaelewa? Kwa sababu msanii ndio institution yenyewe. Kwa hiyo msanii akisema mimi sitaki tena na umeshatia milioni 100, si umekufa bro.